Sakata kubwa linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hili la kwake Gigy Money pamoja na baba wa mtoto wake Maira ambaye anafahamika kama Bwana Mojay, mtangazaji wa Clouds FM pale na nini. So kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana. Huyu jamaa bwana, yeye pamoja na mke wake mapema hii leo walimfuata Gigy kwa lengo la kutaka kwenda kumkamata, kumpeleka polisi. Na yote hayo ni kutokana na madai ya kwamba Gigy Money amekuwa akiwatusi kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa hawafurahishwi kabisa na kitendo ambacho anakifanya. So Mojay pamoja na mkewe pamoja na mtoto wao walikwenda mpaka pale wakarushiana sana maneno, mambo yakawa ni mengi kweli kweli, kila mmoja anarusha maneno. Mwisho wa siku Gigy Money akasema sawa, nitaenda polisi, na akawa ameenda polisi mwenyewe. So yote kwa yote ni kwamba mke wa kwake na Mojay siku chache zilizopita alihojiwa na kipindi cha ICU na wale kina Kwisa pamoja na Juma Lokole na Maimasa wa Jesse, ambapo alisema kwamba hapendezwi na namna ambavyo Gigy amekuwa akiongelea familia yake yeye pamoja na mumewe mara kwa mara akiwasema na nini, hasa pale anapolalamika kwamba Mojay apeleki matumizi ya mtoto na nini. Gigy amekuwa akiongea sana, tumekuwa tumeona anaingia live mara nyingi na kuzungumza juu ya hao. Sasa alivyohojiwa akasema dada hapendi na nini, so Gigy Money akakasirika tena kutokana na yule dada kumsema kwenye hicho kipindi cha ICU, na ndipo varangati likaanza. Gigy Money karusha maneno kweli kweli, kaingia live siku mbili hizi mpaka sio poa. Sasa Gigy Money bwana, jioni ya leo sasa alisema mwenyewe atakwenda polisi na amekwenda polisi katika kituo cha Oyster Bay. Sasa vyombo mbalimbali vimemnasa ikiwemo kituo cha online cha Bongo 5 ambapo naambiwa bwana msanii wa muziki wa Bongo Flava Gigy Money baada ya sekeseke lake na baba mtoto wake na baadaye kwenda polisi jioni leo amenaswa na kamera za mapaparazi akitoka Oyster Bay polisi kwa siri. Gigy ambaye alivalia baibui nyeusi alitoa shingo nje katika gari ambalo lilimbeba na kuelekea nyuma ya jengo la Msasani Mall. Baada ya muda mfupi Gigy alinaswa akisalimiana na rafiki yake MashaLove na kutokomea kusikojulikana. Mwanasheria wa msanii huyo wakati anatoka katika kituo cha polisi cha Oyster Bay alifuata na waandishi, lakini alikataa kuzungumza chochote. Bwana kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaendelea sasa bana. Baada ya muda mfupi tumemnasa Gigy mwenyewe kaingia live na amezungumza haya. Naomba nisiongee sana, wacha tumsikie Gigy mwenyewe.
Giza linapokutawala, nuru inatokea. Wewe Mungu ananunua. Kama kuna sister wa Mwaposa, nataka maji. Nimesali mara moja tu, nimeshinda ya 100. Ah, nataka kuwa mama la Katari, kwani unaumia? Unataka nimevimba macho sema. Jamani, Mungu ni real. Wherever you're doing, wherever you're going through, mshtakie Mungu. Wherever you are going through, mwambie Mungu. Wherever. Mwanangu anacheka. Can you hear the happiness? Happiness. Happiness is here, oh. Na me, na people want to kill me. No way. So I'm happy. Nikisikia mwanangu anacheka hivyo nasikia na furaha. Nikijisikia mwanangu anakula, mashallah futari yako na nani? Ni langu sio alamu, unafuturu. Unafuturu? Masha amefunga na maana kidogo anakwambia kaa mbali na macho yangu na video. Guys, I need people to understand this. Nguvu yako unayo mwenyewe. Akaunti zako zitumie vizuri, wanawake wenzangu. Huu muda utandawazi ulipotupeleka au tasnia ya mitandao ilipo, usichekelee ujinga, usifumbie macho kitu chochote kinachoweza kinataka kukukwamisha, usiruhusu maadui zako waje tena kukuattack. Mshtakie Mungu wewe. Mungu hata deal nalo personally. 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 And I thank you. Wanawake tuzidi kushikamana, tupendane, nyinyi mimi nawapenda, nawapenda wanawake. Jamani, Mama Mary yuko salama. Niko very safe. I'm with my mom. I'm with my best friend Masha the Don Dada, kama unavyomuona pale nyuma alisalisa. Niko na kipenzi changu, niko na familia yangu. Asubuhi nilikuwa mwenyewe, sasa hivi niko na watu. I'm safe. Masha ni Doni Tutu. And
Bila shaka umemsikia Gigy ameongea yote, siwezi nikaongeza chochote kile. Wacha tusubiri tuone kitakachoendelea. Kikubwa subscribe hapo, kaa karibu na Msasa Online kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi. Exclusive zote ni sehemu moja tu, Msasa Online, kwa sababu tuna mambo mengi sana kwa ajili yako. Cha kufanya subscribe, tembelea mtandao wetu wa kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter. Jina ni moja tu, Msasa Online, kwa sababu Msasa ni kisasa zaidi.